Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo hapa katika press pamoja na ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamejumuika na sisi. Tunaye Masjid Mtoro Online na tuna Darasa TV, pia tuna Dai TV, wote tuko nao hapa. Lakini pia pembezoni mwangu nina katibu wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Sheikh Sharifu, tunaye hapa, na kushotoni kwangu na ndugu yangu Alakhi Ustadhi Manga Muharram ambaye na yeye yupo katika hili jambo, ni sehemu ya hili tukio nalotaka kuwaelezeni mbele yenu. Na mimi mwenyewe ndugu yenu Ustadhi Muhammad Muhiya Shauki, wote tupo pamoja katika hili jambo. Ama tunachotaka kukizungumzia hapa kwamba mimi kijana wenu ndugu yenu Ustadhi Muhammad Muhiya Shauki, muda mrefu nilikuwa sipo hapa nchini, nilikuwa nimekwenda nchini Masri kimasomo, lakini nilikwenda kurekodi kasida mpya, kwa sababu ninazo kasida ambazo zilikuwa zimefanyika kipindi cha nyuma kwa jina la Rahmani, ndoa ni sunna adhim, pongezi kwa kina mama. Lakini sasa hivi nimeweza kutengeneza albamu nyingine, albamu mpya inaitwa Hasbi Rabbi, ambayo albamu hii nimeitengeneza nchini Masri na nimerejea hapa mwaka wa jana. Baada ya kukamilisha hii albamu, nikaona si vyema niandae hafla ambayo ya utambulisho wa hii albamu yangu mpya, ambayo hafla hiyo insha Allah itafanyika siku ya Idi Mosi, Idi ya mfungo tatu, ambayo sawa na tarehe 20 na ama 21, itafanyika katika ukumbi wa City Garden pale jijini Kariakoo katika mataa ya Kamata. Katika hafla hii ya utambulisho wa album, mimi nikishirikiana na wenzangu akiwemo Alhabibu hapa Ustadhi Manga Muharram, pia kuna Habibu, kuna waimbaji Lukman Atiki, waimbaji takriban tupo kama sita ambao sisi ni crew moja ambayo ndio tutakuwa ndo tumeiandaa hiyo hafla, lakini tutasindikizwa pia na waimbaji mashuhuri mbalimbali wa nchini hapa Tanzania. Kwa hafla hii ambayo tunayoifanya ya Idi Mosi, tunakusudia kuonyesha show ambayo ya mapinduzi ya mambo ya kasida ambazo hizi za kisasa ambazo nimezirekodi mimi nje huko. Ni kasida ambazo zamani tulikuwa tunazifananisha, tunawaona waimbaji akina Sami Yusuf, akina Ahmad Bukhatir, akina Mahir Zain, lakini leo hii na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufanya kitu kama walichofanya wao. Tumeingia studio ambazo za viwango vikubwa na tumefanya video ambazo zenye high quality kubwa zaidi. Naweza nikasema kwamba si kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji na nyie mhudhurie Kwa ajili ya kuona hayo mabadiliko ya kasida. Kwa hakika mengi yatazungumzwa na ndugu yangu hapa Sheikh Sharifu katika upande wa kuhamasisha watu, nini faida ya watu kuja kushiriki pamoja na sisi katika huo mujitama wa hiyo siku ya Eid. Lakini sisi tumeandaa mambo mengi mazuri, kuna kasida mbalimbali, kutakuwa pia kuna maigizo ya filamu ya upande wa Kiislamu yataigizwa pale siku hiyo na watu mbalimbali. Kwa hiyo fursa hii tunawakaribisheni watu wote ambao nyie ni mnatufuatilia katika vyombo vya habari, mnatufuatilia kazi zetu tokea mwanzo kwa jina la Rahmani na hizi mpya ambazo bado hazijaachiwa. Tunatoa fursa hii kuwakaribisheni wote kwa pamoja, mhudhurie siku hiyo, muje mpate sabuni ya roho kwa hizi kasida nzuri ambazo tumewaandalieni. Kasida na nashidi zimo zote tumezikusanya kwa pamoja. Kwa hakika si hafla ya kukosa, na tumeweka utaratibu kwamba mkubwa ataingia kwa kiingilio cha shilingi 20,000 na VIP wataingia kwa kiingilio cha shilingi 50,000, lakini pia hatujawasahau na watoto wataingia kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Nyote tunawakaribisheni tuwe pamoja na sisi kujumuika siku hiyo. Lakini pia tunatarajia kupokea wageni mbalimbali. Tutakuwa nao mabalozi kama balozi wa Uturuki anaitwa Mehmet ambaye tunatarajia atakuwepo, lakini tunataraji kuwepo kwa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, lakini pia tunataraji katika viongozi mbalimbali pia na wao kuhudhuria, madiwani, wabunge, kama mbunge wetu wa Temeke na Mheshimiwa Abasi Mtemvu, au pia tunatarajia wahudhurie meya wa Temeke, pia naye tunatarajia ahudhurie siku hiyo na atahudhuria inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia tunatarajia hafla itakuwa imesheheni na baadhi ya watu maarufu, baadhi kama kina Haji Manara tunatarajia awe MC na baadhi ya watu wengine mbalimbali na ndugu zetu wa media na imani inshallah watahudhuria pamoja. Kwa hiyo nyote, mimi natumia fursa hii kuwakaribisha. Nimeandaa mambo mengi sana. Katika mambo mapya niliyoandaa, ukitoa kasida za zamani, pongezi kwa kina mama, lakini nina vitu vipya. Nimeandaa kasida inaitwa Thanks to Allah. Nimeandaa kasida inaitwa Forgive Me ya Allah. Nimeandaa kasida inaitwa ya Sayyid al-Kaunaini ya Alam al-Huda. Nimemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kasida inaitwa Muhammad is the Messenger, pia nayo siku hiyo itasikikana live. Tatumia fursa hii kutoa burudani ndani ya kionjo katika kasida mpya ambazo nimeziandaa, ambazo hizi ndio sasa hivi zipo mitandaoni. Muhammad is the messenger, Muhammad is Al-Amin, Muhammad is a Sadiq. Last one no other. Muhammad is the messenger, Muhammad is Al-Amin, Muhammad is a Sadiq. Last one no other. Muhammad is the messenger, the last one no other. We are proud of him, Prophet of Allah. Muhammad is the messenger, the last one no other. We are proud of him, Prophet of Allah.
Made people civilized, north, east, south, west, everywhere in the world, Prophet of Allah, Muhammad is the messenger, Muhammad is Al-Amin, Muhammad is a Sadiq. Last one, no other. Shukran ya Allah, shukran lillah. Shukran ya Allah, shukran lillah. Thanks to Allah, Alhamdulillah. Shukran ya Allah, shukran lillah. Shukran ya Allah, shukran lillah. Thanks to Allah, Alhamdulillah. You give us blessings, you forgive our sins, you protect us from the hands of Shaitan. All good praises yours, you are the one we worship. By makers who are creations, we must glorify you. Thanks to Allah, Ya Rahman, for filling our heart with Iman. Alhamdulillah. Hizo ni kasida ambazo ni katika kasida mpya ambazo ndio zimerekodiwa nje na baadhi ya kasida nyingine ambazo siku hiyo mtakuja kuziona. Lakini pia waimbaji ambao nimewashirikisha katika hilo tamasha, kama nilivyosema, ndugu yangu Ustadhi Mmanga Muharram, nitachukua fursa hii kumkaribisha na yeye atazungumza ni vipi gani alivyojiandaa na amewaandalieni nyie katika hafla hiyo ya siku ya Idi Mosi. Maana wengi pia mnamfahamu Mmanga ni mtu ambaye machachari sana katika hafla zetu hizi za maulidini hizi, lakini leo hii anapanda katika stage na ala, maana tuna kanuni, kuna violini, kuna nai, kuna ud. Kwa hiyo Mmanga atakuwa ni tofauti na watu walivyomzoea. Kwa hiyo yeye nitampa fursa hii aweze na yeye kuelezea, kisha nitamkaribisha Sheikh Sharifu, yeye pia na yeye ataweza kuzungumza inshallah. Karibu tafadhali inshallah.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah salatullahi wasalamu alayhi wa ba'd. Mimi nikiwa kama ni mmoja wa watendaji katika siku hiyo, sitokuwa na mengi sana ya kusema isipokuwa kazi yangu ni kujiandaa kuhakikisha wale ambao watakaopata fursa insha Allah kuwepo siku hiyo wasijisikie unyonge kwa kuja kwao, lakini pia wasijutie kuja kwao. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha natoa burudani kwa ufanisi, kwa hali ya juu, kwa sababu naamini katika vitu vinavyompendeza Mungu ni mja kufanya jambo kwa ufanisi.
Naam.
Lakini nihakikishe siku hiyo atakayokuja pale watu wamefurahi, kwa sababu nikiamini katika mambo anayoyapenda Mungu baada ya faradhi kuhakikisha mtu anampa furaha mwenzake.
Naam.
Ahabul a'mali ila Allahi ba'da al-faraidh idkhalu sururi ala al-muslim.
Idkhalu surur ala almuslim. Allah.
Kwa hiyo nihakikishe tu nafanya jambo kwa ufanisi, lakini waliokuja pale wasiboreke, wafurahi. Kwa hiyo sina mengi, ila katika kuhakikisha wenzangu wanafurahi, nimeandaa vitu ambavyo vipo viliosikikana kwa nyuma, lakini kuna vitu vipya ambavyo ili uweze kuvisikia unatakiwa ufike hapo.
Naam. Tayib. Naam, tayib. Kidogo watu wanataka wasikie, pate ladha.
Nitakupa kitu kimoja cha zamani ambacho kinafanya kazi mpaka sasa hivi.
Allah, Allah, Allah.
Allah, ya salam.
Sifa za wetu amini Ni sifa zilizo kamili kamili kamili, amemsifu Rahmani, nasi tunazo dalili dalili, nasi tunazo dalili.
Allah, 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 Allah.
Huyu namzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama sisi wanajamii, lipo jambo ambalo jipya kabisa tukizungumzia masala ya kijamii,
Allah, Allah. Allah.
kasida au nyimbo inaitwa Jicho.
Allah.
Jicho limefanyaje? Unatakiwa uje siku hiyo, usikose.
Ya salam. Allah, Allah.
Jicho limefanyaje? Kidogo nitakupa.
Allah.
Jicho nakusia mwenzangu, kwa jicho lako na langu, aliyokataza Mungu si vyema kuangalia.
Allah.
Jicho nakusia mwenzangu, kwa jicho lako na langu, anayokataza Mungu si vyema kuangalia.
Allah. Allah, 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 Allah.
Hilo ni jicho linakatazwa kuangalia yasiyokuwa yanapaswa kutazamwa.
Ya salam. Allah, Allah.
Kuna vitu vingi humu tumevizungumza katika hilo jicho.
Allah.
Kwa hiyo nafikiri niishie hapo, nirudishe maiki kwa bwana mkubwa.
Shukurani Ustadhi Mmanga, kama mlivyomsikia amejiandaa, kwa hakika amejiandaa, na mimi naweza kusema Ustadhi Mmanga yeye ni Abal Ajami, yeye Abal Ajami, kwamba nimemfuatilia Ustadhi Mmanga katika Ajami hakukosi, lazima atakuuliza tu kama una majonzi yako, basi ukikutana na Ustadhi Mmanga katika pande za Ajami, na imani zile stress zote zitakuwa zimekutoka.
Allah Allah, ya salam.
Kwa hiyo kama tulivyomsikia sasa hivi tutamsikia Sheikh Sharifu. Huyu naweza nikamzungumza kidogo. Yeye kwanza ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika hii hafla pia yeye ni mratibu mkuu. Yeye ni mratibu mkuu wa hii hafla, kwa sababu hili jambo ni la vijana. Kama ni la vijana, basi sisi tulimshirikisha yeye kwa nafasi yake yeye, kutokana yeye ni kijana na ameingia kwenye cheo cha vijana, na sisi tulioandaa kitu hiki ni vijana, tukaona basi si vyema tukamshirikisha yeye. Kwa hiyo alhamdulillah, sasa hivi natumia fursa hii kumkaribisha aweze na yeye kuzungumzia hili jambo ambalo lilokuwepo usoni mwetu, kwamba nini na nini amejiandaa na anatuhusia nini na nini yeye meseji yake kwetu. Tafadhali Sheikh Sharif, tafadhali.
Naam, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam ajmain. Wa ba'd, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia rehema za ziada mwalimu wetu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu, kama alivyotangulia al-Aki Sheikh Muhammad Muhiya katika utambulisho na kuhamasisha jambo, lakini vile vile kama alivyonitambulisha, mimi ni mratibu mkuu wa hafla hii tunayotarajia kuifanya katika Eid al-Adha, kwa maana ya tarehe 20 ya mwezi huu katika ukumbi wa City Garden pale kubwa. Kwa nafasi yangu nikiwa ni mratibu lakini vile vile ni katibu wa vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, chini ya shekhe letu mlezi wetu Sheikh Alhadi Musa Saru. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amfungulie futuha la arifin, Mwenyezi Mungu amkinge na kila shari za ulimwenguni na duniani.
Amin. Amin. Amin.
Nichukue fursa hii kwanza kuwaamrisha viongozi wote wenye viti wa wilaya zote tano mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile niwaamrishe makatibu wote wa mkoa wa Dar es Salaam wachukue nafasi zao Nimtake kila katibu, lakini vile vile nimtake kila mwenyekiti katika wilaya yake, kwa sababu jambo hili ni la vijana. Wawahamasishe vijana ndani ya wilaya zao, na tutaraji kwamba kila wilaya tutapata vijana wengi kuja kumuunga mkono ndugu yetu Al-Akhi Sheikh Muhammad Muhiya siku hiyo. Kuna taraji kuona kwamba Kigamboni wanatoka vijana wengi, lakini vile vile Kinondoni wanatoka vijana wengi, Temeke ambapo yeye ametokea wanatoka vijana wengi, alkadhalika Kinondoni wanatoka vijana wengi, lakini vile vile Ubungo wanatoka vijana wengi. Lakini wahamasishe wakubwa, wakina baba na wakina mama. Jambo hili ni jambo adhimu na ni jambo kubwa sana, na jambo hili limeanza tokea Mtume, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Tunafahamu na tunajua mashehe zetu mbalimbali wamekuwa wakipiga kelele, viongozi wetu, Al-Aslu Mufti wa Tanzania Shabaka Zuberi bin Ali, Mwenyezi Mungu amfungulie.
Naam.
Kila siku kauli mbiu yake ilikuwa ni vijana kubadilika, Waislamu kubadilika. Na moja ya mabadiliko tunayapata katika siku ya Eid. Na sisi tumechukua kauli mbiu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyonadi katika hadithi Bwana Mtume, laisa al-eid liman labisa al-jadidi indama al-eid liman waqafa al-waid.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikukuu si kwa ajili ya mtu kuvaa nguo mpya, lakini sikukuu ni kwa ajili ya mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Taala ya Rabb.
Sasa vijana wetu wakina baba na wakina mama wanamwogopa vipi vijana? Al-Akhi Sheikh Muhammad Muhiya amekuja na jambo kubwa kwamba ni jambo ambalo la kuondoa watu, kwamba kuwahamasisha watu wasishiriki katika sehemu ambazo watamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona sisi vijana wetu, tunaona baba zetu, tunaona mama zetu, inapofika siku ya Eid Sheikh Muhammad Muhiya na Sheikh Manga wakishiriki katika kumbi mbalimbali, nyingine zinaitwa disco toto, starehe mbalimbali, kwamba sisi tunaona na tukaonelea namna gani tunaondoa watoto, namna gani tunaondoa wakina baba na wakina mama kutoka sehemu hizi za maasi na tunaleta katika sehemu zilizokuwa za kheri. Kwa hiyo tukaona tuandalie kitu madihi nabii sallallahu alaihi wasallam, tumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya watu kwenda kusherehekea maasi, badala ya watu kwenda kucheza uchi bichi, watu wajae katika ukumbi wa City Garden waje kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna anavyosifu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini jambo hili ndugu zanguni la kasida la madi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lina faida nyingi. Moja ya faida, kwanza linamkurubisha mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kule wewe kushiriki katika jambo la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unakuwa na karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Lakini vile vile ni jambo ambalo linakuondosha katika madhambi na linakuleta katika thawabu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue fursa hii tena kuwaomba Waislamu wote tumuunge mkono ndugu yetu Sheikh Muhammad Muhiya, kwa sababu ni kijana. Leo tunaona mafanani wengi wakihitajiwa katika sehemu mbalimbali ambazo si za kheri. Na ndugu yangu ameniambia mara kwa mara, Al-Akhi Sharifu, mimi nahitajika na vyombo mbalimbali vya taarabu kwa sababu ya sauti yake Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba leo tunaona vijana wengi wanatoka katika madihi Nabii sallallahu alaihi wasallam na wanakwenda katika maasiyatillah.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kijana wetu, ndugu yetu Sheikh Muhammad Muhiya amekuja na jambo hili. Kwa hiyo ni jukumu letu Waislamu wote kwa ujumla, wakina baba, wakina mama, vijana, wazee, tusibaki nyuma, tumuunge mkono, kwa sababu tukimuunga yeye tutakuwa ni katika moja ambayo tumepeleka mbele gurudumu la Uislamu, lakini vile vile tutakuwa tumemsaidia mufti wetu wa Tanzania, lakini vile vile tutakuwa tumemsaidia sheikh wetu wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, anapambana sana kuhakikisha vijana wanainuka.
Alhaji Musa Saad. Naam.
Kwa hiyo hii ni moja ya nyenzo kubwa, lakini tutafanya kazi ya kumsaidia mwenyekiti wetu Sheikh Muharram Pembe wa vijana Tanzania nzima. Kwa hiyo nichukua fursa hii tena kuwaomba Waislamu wote mkoa wa Dar es Salaam kumuunga mkono Sheikh Muhammad Muhiya siku hiyo.
Naam.
Moja, kumuunga mkono ni kununua tiketi.
Tayyib.
Ametangaza hapo Muhammad Muhiya kununua tiketi. Kwa hiyo tumuungeni mkono kuhakikisha kwamba tunanunua tiketi, na usibaki peke yako. Na kuomba mbebe mume wako, mbebe mtoto, mbebe shangazi, mwanao, kuhakikisha kwamba wote wanakuja kupata burudani katika viwanja vya City Garden. Siku hiyo kutakuwa na maajabu mbalimbali, sawa, kutakuwa na mambo mbalimbali, sherehe mbalimbali, burudani mbalimbali. Lakini sisi Mzamasi ni sehemu kwa ajili ya kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Inshallah mimi niishi hapo na niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Shukran wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana, shukran She Sharifu.
Nafikiri kama mlivyomsikia Sheikh Sharifu amezungumza mengi, amefanya sherhe ya hili jambo letu, na inshallah tunatarajia kwamba mtaweza kuyafanyia kazi na kutuunga, kutusapoti kwa kuhudhuria kama alivyosema, usimuache mwenzako, beba mtoto, beba jirani, beba mumeo, beba mke wako, uje, kwa sababu siku ya sikukuu watu wanakuwa wengine wanakwenda kwenye madisko, kwenye mambo mengi ya anasa, lakini fahamu, man asa Allah yaumul Eid fakaannama asa Allahu yaumul Eid. Wewe ukimwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, elewa kwamba ni sawa sawa kana kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu siku ya hukumu. Iweje siku ya hukumu wewe watu wamekuwa katika hali ngumu, watu hawajui wanakwenda imma peponi imma motoni, wewe ndio pale pale ukamwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao.
Amin ya Rabb.
Hatuwezi kuwaacheni hivyo hivyo kwa sababu mimi na imani ladha zipo nyingi sana. Manga kaimba kasida yake yeye kama yeye, na mimi nimeimba kasida yangu mimi kama mimi, na akina Lukman Atiki, wakina Habibu, kila mtu ana kasida yake, lakini pia tuna kasida tumezifanya za pamoja ambazo hizi yote tutasimama katika stage tutaweza kufanya kwa pamoja. Nafikiri hapa tutafanya kionjo kimoja tu ambacho tukishirikiana, je, inatoka kitu gani? Unajua hilo ni swali ambalo wengi wanataka kujua kwamba sisi tunapofanya kitu kwa pamoja. Leo hii mimi alhamdulillah nimefanya kazi na kina Bihaki, rafiki yangu, sahiba wangu, nimefanya kazi na kina Koba, nafikiri mnaziona, tumefanya kitu na Shiti. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza nafanya na Manga, nafanya na kina Lukman. Nafikiri kwamba kazi itakuwa nzuri. Tutafanya kionjo chingine ambacho cha mwisho cha pamoja, ili muweze pia kupata idea kwamba sisi tunapokuwa tunakutana kwa pamoja inakuwa hatari yake inakuwa ni kubwa. Shekhe wetu Shekhe Ali Mzee Komorian, Allahu yarhamu, katika kasida ambazo ametunga ni nyingi sana, lakini sisi kuna moja ambayo huwa tunaipendaga sana, ambaye amemmadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tumswalieni mwema alotutoa kizani. Tutaiimba kidogo matayasar ili muweze kupata kidogo kujua kwamba tunawezaje kushirikiana na inatokaje. Bismillah, tumswalieni mwema. Mswalieni mwema alotutoa kizani, swalieni mwema alotutoa kizani, mtakieni rehema na salamu na amani, takieni rehema na salamu na amani, takieni rehema na salamu na
Amani.
Nampenda hadi Mtume Muhammadi, Nampenda hadi Mtume Muhammadi, roho na fuadi kwa Mtume heshima.
Alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam.
Takieni rehema na salamu na amani, mswalieni mwema alotutoa
Kizani,
takieni rehema na salamu na amani.
Tunashukuru wote mlioshiriki katika kufuatilia kipindi hiki. Basi hatuna la zaidi isipokuwa tunawakaribisheni nyote nyote kuhudhuria siku hiyo bila ya kukosa. Kwa niaba ya wenzangu tunasema shukran wa billahi taufik wa ila liqa.
Hii ni Mtoro TV.